Forever, ya. Pero mala. ¿Pero qué haces ahí, ilustre?
Ebana, ni moja kati ya video ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Bwana Baltazari baada ya kuruhusiwa kurudi katika ofisi yake na huku akiwa amewafungulia mashtaka wale watu wote waliokuwepo basi nyuma ya lile sakata la usambazaji wa video zake za utupu. Ebwana, moja kati ya video inaandikwa kwamba our boss is back to the office official. Yani Baltazari alistopishwa na rais wa nchi yao na kuweza basi kwenda ili waweze basi kufanya uchunguzi wa kesi yake, na mwisho wa siku Baltazari amewafungulia mashtaka watu wote waliokuwa wanahusika na usambazaji wa video zile, na pamoja na kwamba kuna mmoja kati ya waliohusika katika video zile basi aliweza kujitoa uhai wake baada ya kuona video zile zimeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii na watu wakiwa wanamshutumu kwa yale aliyokuwepo ameyafanya. Lakini cha ajabu Bwana Baltazari mpaka siku ameingia katika ofisi yake, yani watu waliokuwepo wanafurahia zaidi basi ni wakina mama, yani wakina dada waliokuwepo wanamrekodi, na huku Baltazari akiwa amekaa chini, huku furaha ikiwepo ni kubwa zaidi kwamba mwamba amerudi tena na mwamba ataendeleza kile alichokuwa anakifanya au la, kwa sababu inavyoonekana kabisa Bwana Baltazari alichoenda kujitetea zaidi, anasema kwamba ni video ambazo zimetumia AI, yani ni video ambazo zimeweza basi kumshtumu na anaonekana kwamba ni watu wameweza basi kutumia aina yake ya picha na kuweza basi kuzisambaza video zile, lakini bado ameweza basi kusema kwamba kuna watu ambao wako nyuma lile pazia, yani kuna watu ambao ni maadui zake, yeye mwenyewe binafsi hawafahamu, lakini bado inawezekana kwamba ni watu ambao wapo ndani ya ofisi na ni watu ambao wanaigombania nafasi yake. Ipo wazi kwamba yawezekana kwamba kuna watu wanagombania nafasi yake, lakini video zilizosambaa zilikuwa ni video nyingi sana, yani kiasi cha kwamba watu waliokuwepo katika video zile basi walikuwa ni watu ambao basi walikuwa ni wazima na wenye akili timamu. Matukio yaliyotokea katika video ile basi yawezekana kwamba waliorekodi video zile walikuwepo ni watu walioamua kuyafanya matendo yale ili tu kuweza basi kujikimu. Yawezekana labda kama mwamba alikuwepo anawaahidi kiasi cha fedha au mwamba alikuwepo anawaahidi vitu ambavyo ni vya thamani, lakini kujaribu kufuatilia kwamba ni watu ambao ni wanawake wa watu wakubwa sana katika nchi hiyo. Labda kuna kitu ambacho kinaendelea bado sisi ambacho hatujakijua, ila mimi nitakujuza. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.